Karibu sasa mtazamaji, tuangazie za biashara. Mwenzangu at Aile Moka yuko pande mwingine, atakuwa akikuletea zile za viwanjani, yani spoti. Gharama ya juu ya maisha imeathiri Wakenya kiasi kwamba wengi wao wanakosa kupata chakula cha siku. Taasisi ya utafiti na uchambuzi wa sera za umma imesema licha ya nyongeza ya asilimia 12 ya mshahara wa chini, bei ya bidhaa muhimu na huduma imepanda kwa asilimia 22 na hivyo kudumiza manufaa ya nyongeza hiyo ya mshahara ya mwaka 2022. Kwa taarifa hii na nyinginezo ni kwenye mseto wa biashara.
Ripoti ya hivi punde ya taasisi ya utafiti na uchambuzi wa sera ya umma inadokeza kuwa mshahara wa wafanyikazi wa kiwango cha chini ulikosa kuwiana na kiwango cha gharama ya maisha ambacho kiliongezeka kwa asilimia 22 kutokana na mfumko wa bei ya vyakula na kawi. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u anasema serikali inaunga mkono sekta za uzalishaji vyakula na utengenezaji bidhaa kupitia uboreshaji teknolojia na kufanikisha mpango wa uzalishaji ili kupunguza bei ya jumla ya bidhaa na chakula ambazo zinachangia asilimia 24.8 ya matumizi ya kila siku.
Smart agricultural practices, strengthening kitchen garden technologies, and even post-harvest management are going to be very critical. And we should start with this season, which is going to be bumper. But unfortunately, we are not ready to deal with the post-harvest constraints that we face. It's going to be very, very critical.
Wakati huo huo, serikali inanuia kuzindua mfumo wa vitambulisho vya kidijitali Jumatatu ijayo. Katibu wa Uhamiaji Julius Bitok amesema kuwa kitambulisho hicho kipya kina alama za usalama za kielektroniki na huhitaji sahihi za kidijitali. Hata hivyo, wanaotuma maombi ya vitambulisho na wale wanaobadilisha vitambulisho vilivyopotea watalazimika kuchukua vitambulisho hivyo vipya vya kidijitali.
We are ready with the four point solution: Maisha number, Maisha card, digital ID, and National Population Register. We are ready like yesterday.
The electronic ID moving forward will be compulsory for those who are replacing and those who are new applicants.
Trevor Ngendo, Darubini.